Bwana, tukiachana zile performance ambazo zilikuwa zinaendelea kwenye stage, kuna ile life ambayo ilikuwa ipo down kabisa. Haimini kuwa P-Boy ambaye ni CEO wa Team Striker alikuwa na familia nzima ya Striker Boys, alafu alikuwa amechili na crew pale, mambo alikuwa ni mengi sana, kujiachia full bata nini. Bwana wao popote ilikuwa ni vibe kwenye stage, vibe down vibe bwana. Lakini usilolijua ameonekana Shobiopa akiwa na pisi fulani, ambapo pisi ni geni sana kwenye kamera zetu za Vibe TV, lakini kuna jambo ambalo lilikuwa linaendelea pale behind, okay. Lakini namshukuru sana camera man ambaye alikuwa yupo makini kwenye kazi yake kwa kutuwasilishia ili jambo. Bwana, hii sio nyuma pazia, lakini tunafanya kukusanua tu yale ambayo hukufanikiwa kuyaona before. Ilikuwa sio freshi kukusogezea kile ambacho kiliperformiwa kwenye stage tu, paka ile live ya chini na stage unatakiwa uijue bwana. Tukiachana hizo issue, pia tunalewa in back days au tuseme kama mwaka au miezi iliyopita, sawa. CEO wa Team Striker ambaye ni P-Boy, okay, alikana kabisa na kudai kuwa yeye na Rizlove hamna chochote kile ambacho kinaendelea kati yao. Lakini jana ambayo ni tarehe 14 Februari, siku ya wapendanao duniani, maana yake Valentine's Day, alitoka naye bwana, na ndo mtu ambaye alikuwa amechill naye siku ya jana. Tukiachilia hayo, kuna zile mishemishe nini, kiskisi baby 1 2 3, vitu kama hivyo, lakini sio kila kitu ambacho utafanikiwa kukiona hapa kwa kukimbia zile sheria za YouTube. Bwana, nisiwe mnafiki sana au nisiwe mwingi wa maneno, ni kuachie ili pate kuenjoy. Na ikiwa ulikuwa haujabonyeza neno subscribe hapo down na kugusa alama ya kengele, basi fanya kitendo cha ungwana, okay, kusubscribe na kutani on notification ili uwe unapata makala zetu za mara kwa mara. 2023 ni mwaka ambao kila mmoja anajituma, so nitumie nafasi hii hapa kuambia wana kuwa pesa ukiitunza inakaa, lakini ukiitumia inatoka. Itunze sana pesa yako, maana najua ukikosaga pesa unaumwa wewe.
Moja.
Okay.
Tunaenda na utaratibu wetu. Tungeomba tu relax, tutulie. Tutulie.
Kaka Alexander, ningeomba kidogo upande wa kushoto kulikokaa ndugu zangu wasanii kidogo, kuwa na ulinzi kidogo jamani, walokaa wima jamani, tutoke nje ya fence kidogo hapo.
Naam bro. Sawa, sasa kilichopo ni kitu kimoja. Kwanza sehemu hii hapa tungehitaji utaratibu ukae, kwa sababu unaona kama.
Asante sana kwa ambao ulikuwa nasi mwanzo mwisho. Behind the camera amesimama 911 ambaye ni Mshambenga, alafu upande mwingine amesimama Chaupole, au sio bwana? Kwenye kamera wameniheshimisha vya kutosha. Kwenye mic ni Drama Boy Mwana Mboka _255. Bye.